Karibu sana. Ningependa niwafundishe ndoto ukiota unaokota pesa. Aidha unaweza ukawa unaokota pesa za sarafu zile za coins, au ukawa unaokota pesa zile za pesa za kama 1,000, 10,000 za karatasi. Okay, so hii maana yake nini? Unaweza zikawepo zimejipanga kwenye mstari, ziko nyingi sana, ukawa unaokota unaokota na haziishi. Kuna wengine huwa wanaokota wanaweka kwenye mifuko, wengine mifuko haitoshi, anachukua kitu kingine. Mwingine anaota tu ameziweka labda kwenye drawer ya kitanda, anaamka asubuhi unavuta uoni. Sasa hiyo maana yake nini? Ni kwamba Mungu anajaribu kukuonyesha yule mtu wako wa ndani ni tajiri. Yaani wewe ni mtu ambaye una pesa sana, hiyo ndo hatima yako. Hatima ulionayo ni kuwa na pesa, ni kumiliki pesa. Okay? Maana yake kiuchumi. Lakini currently watu wanaota ndoto kama hizi huwa hawako vizuri kwenye uchumi. Maana yake kama unaona Mungu anajaribu kukuonyesha suluhisho lako sio katika mwili. Yaani ukiendelea kupambana katika mwili usipofunguliwa utajikuta hata kama utapewa mtaji mkubwa tatizo litarudi. Maana yake unapaswa kufanya nini? Kuingia kwenye maombi, kwa sababu uchumi wako umekamatwa kwenye ulimwengu wa roho. Ndio maana huoni matokeo kwenye ulimwengu wa mwili. So unachopaswa kufanya ni kuingia kwenye huduma. Lazima uende kwa watu ambao Mungu amewapa neema ya kuwafungua watu ili Yesu aweze kukufungua. Unaweza pia ukajoin kwenye group letu, tunakuwa na maombi kama hayo. Mungu akubariki sana.